Wabaya tuweke kando, maneno tupa kwa rambo, wanatamani tufunge sero, kupendana kwetu kwao kero, kwetu kwao kero.
It's another day kwenye Entertainment News Feed. My name is Judith. One thing I want to say about the news feed of today is support. Supporting one another feels so good, na kila mtu anayesapotiwa anajisikia furaha na anajisikia faraja kuona kwamba wale ambao wako karibu na yeye wanasupport kazi yake au wanasupport kile anachokifanya. Tukimzungumzia mwanamuziki Ommy Dimpoz, ambapo tarehe 26 mwezi wa 3 ametoa ngoma yake mpya ya You Are The Best, ambapo one among the people aliweza kupost kwenye caption zao za Instagram ni Mwana FA, ambapo aliandika yafuatayo: "Kama unadhani Bwana Nyembo," kisha akamtag Ommy Dimpoz, "amemaliza, basi ndo kwanza ameanza. Tukitizamana na huu mkizomba nafikiri ataacha ule, never mind, ataachia ule, never mind. Anyway, enjoy mziki mzuri, you are the best, link kwenye bio yake." Lakini si huyo tu, bali hata AY naye aliweza kuandika yafuatayo: "Ladies and gentlemen," kisha akatag Rockstar Africa, "presents Ommy Dimpoz, You Are The Best, a song dedicated to your loved one. Check out the video via Ommy Dimpoz YouTube channel." Lakini si huyo tu, bali hata King Kiba aliandika kama ambavyo naweza kusoma hapa: "Keep watching number one trending hit, You Are The Best, link kwa bio ya Ommy Dimpoz, ye baba." Kisha akatag Mofaya, akamtag, akajitag mwenyewe supported by Kiba, na kisha akamalizia King Kiba. It feels really good kuona watu wanakusupport. Lakini si hivyo tu, tarehe 27 mwanamuziki anayejulikana kama Madam Hero, si mwingine bali Hamisa Mobetto, naye aliweza kutoa single yake ya My Love, ambapo kwenye Instagram account yake alifeel so happy kwa sababu within 11 hours aliweza kupata 100K, and to express her happiness, this is what she wrote as a caption: "In 11 hours 100 views on YouTube. Nashukuru sana jamani, naomba tuendelee kuview nyimbo yangu mpya My Love, link on my bio, and please don't forget to subscribe my YouTube channel," ambapo kwa wakati huo ilikuwa namba 28 on trending. Lakini vile vile as kadri saa zilivyozidi kwenda, nyimbo hiyo ikaingia namba 10 on trending, and this is what she wrote on her Instagram page: "Morning guys, kuangalia my new video bonyeza link hapo juu on my bio." Watu wengi wameweza sana kumsupport na kuweza kumpa moyo, kwani alikuwa akionekana hawezi au hana sauti, lakini at the end of the day she did her best, na kama unavyoona nyimbo inazidi kuhit. Tukizungumzia tasnia ya mitindo Tanzania, hatuwezi kuacha kumzungumzia mwanamitindo ama niseme mwanadada ambaye mimi toka niko mdogo she has always been my role model. Who is this? Flaviana Matata. Ambapo Flaviana Matata, she has been one among the people that ana inspire watu wengi sana, si wadada tu kwenye modeling bali hata wakaka. Ambapo juzi kati bwana alipewa tenda na one among the biggest companies worldwide, si nyingine bali ni Banana Republic, ambapo Banana Republic ni one among the shops ama niweze kusema ni one among the shops ambayo inavalisha watu wengi sana, ikiwemo kama unavyoona kwenye picha kuna Michelle Obama, kuna kina Kim Kardashian, kuna kina Ariana Grande na wengine wengi, ambapo one among the people amekuwa chosen within this year ni Flaviana Matata kama tunavyoona hapo, ambapo ame feel so happy kwa sababu amekuwa collaborated as one among the people kwenye that big company, and this is what she wrote on Instagram account: "I had the honor to collaborate with Banana Republic and LAUSA and talked about my journey in the fashion industry, FMF and life in general. You can read the full article through the link in my bio, BRNO Boundaries." Ambapo kama nilivyosema leo ni siku ya kusapotiana. Jux hakuwa mbali, akaandika flag kisha akatag kitu, I mean, akaandika flag kisha akaonyesha moto moto. Okay, then Vanessa Mdee naye akaandika a force, akatuma kale ka star kwa kuashiria kwamba she really is a star. Apart from that, si yeye tu aliweza kuandika hiyo caption, bali hata kampuni ambayo imeona kama mwanamitindo huyu anafaa iliweza kuandika yafuatayo: "I use my clothes and style to live out loud, to just be who I am or who I feel like. At the end of the day, you have to feel good about what you are wearing." Wise words from change maker Flaviana Matata. We were thrilled to team up with her for the LA 2019 Impact Awards and in an exclusive future on LA USA, link in my bio, BRNO Boundaries. Millard Ayo naye hakuwa mbali, aliweza kuandika yafuatayo: Hongera sana Flaviana Matata, kisha akaonyesha moto ku express how much he feels happy about it. I am so proud of being a Tanzanian. Kwani kadri siku zinavyozidi kwenda, I feel so happy about my people. Flaviana Matata has been one among the ladies ambao ana inspire watu wengi sana Tanzania, na si Tanzania tu bali hata duniani kwa ujumla. First of all, she's a natural diva, she never uses makeup. Second of all, she has confidence, and third of all, she's so hardworking. And kama unavyoona talent yake inaonekana tu. You don't have to brag yourself or like kumsifia sana kwa sababu things speak for themselves. Hatuna haja ya kuweza kumdescribe zaidi na zaidi na zaidi kwa kuweza kumfanya tuweze kumpaisha, kwani anajipaisha tu mwenyewe just the way she expresses herself and through her personality.
Ni maradufu, upendo wako umenifaa.
Jux has been one among the artists ambaye anapendwa na Watanzania wengi sana. Ukizungumzia wadada, speaking of Juma, actually Jux, people really admire his personality and tone yake ya mziki inaita, hata kama umelala lazima utashtuka. Ambapo siku za hivi karibuni alipewa tuzo ya Platinum na kukabidhiwa tuzo kama unavyoona kwenye picha hapo. And this is what he wrote as a Thanksgiving, si kwake tu bali hata kwa fans wake. In case you don't know, we have over 1 million downloads kwenye Mdundo Music Tanzania. Asanteni sana Team Jux, hii ni yenu nyinyi, ndio mmefanya hivi tumefika platinum na hii ndio kubwa zaidi. Asante pia Mdundo Music TZ for this Platinum Award. Congratulations to Jux, lakini hii si kwa Jux tu. Trust me, when you work hard each and everything will be possible. Ila ukiendelea kuzembea na kusubiri mtu akupush, you'll end up being there for the rest of your life. Kufikia hapo kwenye newsfeed sina cha ziada, kama nilichokuambia ndio story yangu ya mwisho ambayo imenifungia dimba kwa wiki hii ya mwezi wa tatu. Tukutane tena mwezi wa 4 hapa hapa Global TV. Tafadhali kama huja subscribe channel yetu, bonyeza kile kialama cha kengele hapo, ambapo Facebook na Instagram utapata update zetu. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. My name is Judith. Keep on watching Global TV.